Sema twenzetu shamba, karahisisha upatikanaji wa pembejeo.
Ukaweka mazingira bora na uhuru wa kuuza mazao.
Ukatoa hata fedha za kununua mazao.
Maelekezo ya rais yako very clear. Anataka nchi yetu ikifika mwaka 2030 agricultural sector ikue kwa wastani wa 10%. Anataka umaskini wa Watanzania upungue by 50%. Anataka export value ya mazao ya kilimo yaongezeke kutoka dola bilioni 1.2 yafike dola bilioni 5. Anataka eneo la umwagiliaji liongezeke lifike angalau hekta milioni 8.5. Anataka kama nchi tujitosheleze kwa mbegu za mazao yetu, mbegu bora. Anataka sisi kama nchi tuwe seed exporter, kama tunavyoagiza kutoka nje na sisi tuweze kwenda kuuza nje. Kwa hiyo tulikuwa na makubaliano ambayo na mimi juzi niliwaita wenzangu wa wizarani wote tukakaa pale, wala sikuwa na masaa mengi. Nina KPIs ambazo lazima tuzifikie. Lakini Wizara ya Kilimo haina mkulima. Pale Dodoma mimi sina nini? Mkulima. Wakulima wapo kwenye wilaya, wako kwenye mikoa. Kwa hiyo ni lazima tufanye kazi kwa karibu na ofisi za serikali za mitaa. Lazima. Kwa sababu huko ndiko waliko wakulima na huko ndiko kuliko nguvu kazi ya uzalishaji. Lakini rais katoa maelekezo, hataki nchi hii iwe ni mwagizaji wa mafuta ya kula, ni lazima tujitosheleze. Kwa hiyo yapo mambo ambayo tumekubaliana. La kwanza, na bahati nzuri nashukuru nimemwona mwakilishi wa TASUPA yuko hapa. Sekta ya mafuta ya kula kama nchi tutailinda na kuisupport kisera za kikodi, lakini vile vile tutailinda na kuisupport kwenye swala la uzalishaji. Sasa tumechukua hatua, mwaka jana tumefanya majaribio, msimu huu ambao tunavuna tuligawa mbegu kwa ruzuku, lakini zile zilikuwa ni standard seed. Zilikuwa ni nini? Standard seed, mbegu za kawaida ambazo kwa mujibu wa sheria mimi kama waziri naruhusiwa. Sasa ukiwa vitani unaangalia silaha ya karibu ya kuitumia. Huwezi ukakaa tu adui anakupiga, si ndio? Kwa hiyo tulihitaji mbegu za kugawa kwa wakulima. Hatukuwa na mbegu. Hatukuwa na mbegu bora za kutosha. Uzalishaji wetu wote ulikuwa tani mia ngapi? Tulikuwa tuna tani 266 tu. Wakati mahitaji tuliyokuwa tunayataka mwaka jana ilikuwa ni tani elfu ngapi? 2000. Tukasema tunatoa standard seed. Mwaka huu tumetoa standard seed tani 2000. Mwakani nimempa lengo, msimu huu unaokuja nataka tani 5000 za mbegu bora, certified seed. Certified seed. Na tutaziuza kwa wakulima kwa ruzuku, tutazigawa kwa wakulima kwa ruzuku. Hili jambo watu wengi sana linawasumbua, na nataka niwaambie sekta binafsi, hatua hizi tunazochukua ni za muda mfupi, hazitaua biashara zenu. Na hatua ya pili tunayochukua ni kwamba sisi kama serikali hatuwezi kuzizalisha peke yetu hizi mbegu, tunaihusisha sekta binafsi. Na hapa nimeona mfano mzuri wa ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, kwamba ASA anaingia mikataba na wakulima, wanamzalishia mbegu, yeye anawapa zile mnaziitaje zile basic seeds, si ndio? Kwa hiyo wao wanawapa basic seeds, nyinyi mnafanya multiplication, Then serikali inazinunua. Na mwaka huu ASA ametumia zaidi ya bilioni karibu 3 kununua mbegu kutoka kwa wazalishaji. Na mwaka kesho tutatumia fedha. Tutawapa ardhi, mtalima, mtavuna, sisi serikali tutazichukua, tutazisafisha, tutaziwekea dawa, tutazihifadhi, tutazipack, halafu tutaziuza kwa bei ya ruzuku kwa wakulima. Hii safari itaendelea. Na haya ndiyo maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimepita shambani. Kuna maeneo nimeona mbegu zimepata stress kwa sababu ya hali ya hewa, kwa sababu ya ukosefu wa nini? Wa maji. Sasa nimemwambia Jumatatu, Jumanne, na mwenyekiti yuko hapa na mwakilishi wa katibu mkuu yuko hapa. Jumatatu, Jumanne waite bodi ya ASA wakae wapitishe maamuzi mawili. La kwanza kuweka fence kwenye haya mashamba. Lazima tuweke fence. La pili, kufanya miradi ya umwagiliaji. Hasa katika mashamba yake 16, 17 tuna jumla ya hekta 16,000. Kati ya hizo 12,000 ndio zinazofaa kwa kilimo. Kati ya 12,000, 10,000 ndio zinafaa kwa umwagiliaji. Kwa hiyo nimemwambia nataka watangaze tenda sasa hivi ya design and build ya hekta zote 10,000, tuanze safari ya kufunga mifumo ya umwagiliaji kwenye mashamba ya mbegu. Hata kama mradi huu tutaufanya kwa miaka miwili ama mitatu, lakini sitaki mwaka 2025 mkulima anasubiri kudra ya Mungu na mzalishaji wa mbegu anasubiri kudra ya Mungu. Haiwezekani. La tatu ambalo ni lazima tulifanye, lazima, yani hii haina compromise. Kama nchi tunahitaji wastani wa tani 600,000 mpaka 7 za mafuta ya kula. Tumeweka malengo. Sisi kama nchi tutahitaji kujizalishia mafuta ya kula tani milioni 1. Tutahitaji mbegu za kwenda kuwa crushed shambani tani milioni 3. Ili tuzalishe hizi tani milioni 3 tunahitaji tani 15,000 ya mbegu, mbegu bora, tani 15,000. Kwa hiyo hatua ya kwanza mwaka huu tunatoa 5,000. Mwakani 23 24 lazima tuzalishe tani 10,000 ya mbegu, lazima, haina compromise, mbegu ya alizeti. 24 25 lazima tuzalishe tani 15,000 ya mbegu za alizeti. Hii ni wajibu wetu sisi kama serikali na Wizara ya Kilimo lazima itafanya. Tutafanya kwenye mashamba yetu na tutafanya outgrowing mechanism ili tuweze kupata hizo mbegu na sisi tutazi aggregate. Tukifika tani 15,000 mbegu ya record unaweza kuirecycle mara mbili ama mara tatu. Kwa hiyo 2025 tutakaposambaza tani 15,000 kwa wakulima, tunaweza kustop kufanya uzalishaji mkubwa kwa msimu mmoja ama miwili bila shida yoyote, na mbegu zikatosheleza kwa wakulima. Hili ni jambo la maamuzi. Jambo jingine, tunahitaji hekta kati ya 120,000 mpaka 150,000 za michikichi. Na kumekuwa na tabia, na nimemwambia katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, ni marufuku kugawa miche ya michikichi kwa mkulima mmoja mmoja kwa kumpa eka moja moja. Yaani hamna hiyo biashara. Nani kawaambieni kilimo ni kugawana umaskini? Yaani ukiikuta programu mkoani na anaenda kabisa waziri kama mimi, naenda kuzindua mradi wa kilimo, alafu unakuta wakulima wamegaiwa vinusu eka eka, viroborobo eka, kuna eka 50 alafu wako watu 300. Yaani mnawagawanyishia umaskini. Kwa hiyo nimewaambia tunaenda kwenye mfumo wa block farm. Na ASA sasa, na mkurugenzi wa maendeleo yuko hapa, mwakilishi wa mkurugenzi wa TARI yuko hapa, mwenyekiti wa bodi ya ASA yuko hapa, mtendaji mkuu wa ASA yuko hapa.
Nataka mfanye jambo moja, na hili lazima mtaripoti kwangu on a monthly basis. Lazima tuanze safari ya kufanya multiplication ya miche milioni, mahitaji yetu ni milioni 10 na mahitaji yetu ni milioni 18. Kwa hiyo nataka muweke mpango tunazalishaje miche milioni 20 ya michikichi ambayo tutaenda kuipanda kwenye hekta 120,000. Na hizi hekta tunazitoa wapi? Nimewaomba mkuu wa mkoa wa Kagera hekta, mkuu wa mkoa wa Kagera, mkuu wa mkoa wa Katavi, mkuu wa mkoa wa Kigoma, mkuu wa mkoa wa Tabora na mkuu wa mkoa wa Pwani. Hii mikoa mitano lazima tupate hii ardhi. Sisi wizara tutaenda ku clear bush, kusafisha, tutaenda kupanda na tutaweka management. Na baada ya hapo tutawagawia wananchi block za kuanzia eka 10, eka 20, eka 50. Anaitunza na tunamuonyesha gharama tulizotumia kuandaa hilo shamba. Atakapovuna tutatengeneza mfumo wa kurecover investment yetu. Kwa hiyo mimi nataka tu niseme kwanza, nawashukuruni wakulima mlioshiriki kwenye hii program. Nawashukuru sana. Lakini la pili, nataka niwahakikishie haya mashamba yote yatakuwa na mifumo ya umwagiliaji, ije jua ije mvua, lazima. Haiwezekani mkulima anaenda kulima na wewe serikali ndio uko busy kwenda shambani kuzalisha mbegu. Haiwezekani hata siku moja. Na ni lazima tubadilike namna ya kufanya kazi. Na mimi nataka nitumie nafasi hii. This is my message yangu kwa Watanzania, lakini kwa wenzangu walioko Wizara ya Kilimo. Kama hatutatumia fursa ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan kufanya reform kwenye sekta ya kilimo, tusahau. Na nadhani sasa Wizara ya Kilimo tunatakiwa kuanza kufundisha wenzetu juu ya kuunderstand the process ya seed production. Kwa hiyo hakuna mtu mzalishaji wa mbegu anayetakiwa kulipa VAT. Hakuna. Ukiletewa notice, njoo Wizara ya Kilimo. Tutasaidiana kuongea na waziri wa fedha ili tukae na wenzetu wa TRA. Kuna watu wanatishia kuacha uzalishaji, wasiache. Leteni barua Wizara ya Kilimo, tutakaa na wenzetu wa Wizara ya Fedha kuwasaidia kuelewa hili. Kwa mimi nataka niwaombe, nendeni mkafanye kazi ya uzalishaji. Hautakiwi kulipa. Mbegu haichajiwi sesi. Ninarudia, mbegu haichajiwi nini? Sesi. Kwa hiyo wewe kama mzalishaji wa mbegu kwenye halmashauri na una mkataba, hakikisha afisa ugani wako wa pale ana taarifa na ana notify halmashauri kwamba mimi Hussein, shamba hili ni la kuzalisha mbegu. Asa atakupa kibali. Kwa sababu kumekuwa na matatizo, gari ya mbegu inakamatwa barabarani, anaambiwa iko wapi risiti ya sesi. Hatulipi sesi kwenye uzalishaji wa mbegu. Nadhani tunaelewana. Na waombeni sana. Tumeianza hii safari na mimi am very happy na performance niliyoiona. Na nataka nikwambie Sofia, with your team, binafsi mimi kama waziri wa kilimo, I'm very proud na kazi inayofanywa na ASA. Nimewambia mwaka huu lazima tuanze kutangaza mbegu zetu kwenye billboards. Lazima. Niliwaambia wakamuaji wa mafuta ya alizeti kwamba njooni muingie contract farming, muingie contract na wizara, tunawapeni nyinyi mbegu muwapelekee wakulima. Ilikuwa shida. Mimi naanza kuwekeza na nataka niwaambie wakamuaji wa mafuta wasiposhirikiana na serikali katika safari hii ya investment na kusimamia na kushirikiana kwenye shughuli za extension, atakaye enjoy effort ya serikali ni yule aliyesafiri na sisi serikali. Waambie kabisa wenzio, wajue kabisa hili. Lazima tunawapa Misamaha ya kodi. Tunagawa mbegu sisi siku ya mwisho kwa ruzuku kwa wakulima. Wewe tu kukukabidhi kwamba wewe jukumu lako naomba uwekeze kwenye shughuli A, B na C ili tuweze kupata matokeo. Hayupo, yeye anakaa anasubiri. Kwa hiyo tumeianza hii jani. Tuta protect sekta ya mafuta, lakini lazima wawekezaji walioko kwenye uzalishaji wa mafuta wawe responsible. Lazima tutawekeana malengo. Na mimi nakushukuru sana Sofia. Sana sana sana. Lakini nitakupima ukitoka hapa, mpigie simu mkurugenzi wa tume ya umwagiliaji, mjadiliane namna ya kufanya huu mradi wa hekta 10,000. Design and build. Tangazeni watu wapatikane wakandarasi wafanye design, na hapa water table iko juu, tuta drill visima hapa. Lazima tuanze hii safari sasa hivi. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Rais nakushukuru sana kwa hatua hizi ambazo tunachukua na ushirikiano mnaotupa. Nataka tu niwaambie wakulima wa nchi hii, mwaka jana tumegawa tani 2,000, kumekuwepo na matatizo madogo madogo, tumeya perfect. Mwaka huu tutagawa tani 5,000. Kwa hiyo tutakuwa tunatatua changamoto wakati tunafanya nini? Tunasafiri. Hatuwezi kukaa, kwa sababu bahati mbaya ukiwaruhusu wataalamu wakae chini waanze kwanza kuyamaliza matatizo, mtatumia mabilioni ya hela kabla hamjapiga hatua yoyote. Kwa hiyo tutaendelea hivi hivi, tunatatua huku tunakwenda. Tatizo lililojitokeza mwaka jana, mwaka huu tunaliperfect, tunaingia msituni. Tukikutana na tatizo mwaka kesho tutalirekebisha wakati tunaendelea na nini? Na safari. Rais katoa maelekezo, lazima tuyasimamie. Na sisi kama wizara, bajeti imeongezeka sana. Nimewaambia watu wa wizarani, ongezeko la bajeti sio la matumizi ya Hussein na wenzake wataalamu wa wizarani. Sasa hivi extension officers wameanza training. Tutaanza kuwafanyia training. Tunavyofanya namna hii, tunaenda kwenye wilaya, tuna train kwenye wilaya, na tutahakikisha maafisa ugani wote wana uniform kama wale mabwana pale. Wote tutawatengenezea uniform kama hizo wote. Na kila afisa ugani Jumatatu mpaka Ijumaa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na wewe najua ndio mwenyekiti wao, waambie kwenye grupu wenzio kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa lazima afisa ugani anapokuwa kwenye eneo lake la kazi awe on uniform, ili akipita watu wanamuona yule ni afisa ugani, kama nesi anavyoonekana hospitali. Tunawapa pikipiki, tunawapa vishikwambi, na pikipiki tunazifunga GPS na tunaziwekea geofencing. Kama wewe ni afisa ugani, tena nimemwona Wanzega, kama wewe ni afisa, wale wote walioko pale mjini wahamie vijijini, wale maafisa ugani wako. Nakushukuru Mheshimiwa Rais, nawashukuruni sana, asanteni sana, niwatakie kila la heri.
Umeboresha kilimo, tunakupongeza. Oh, tunakupongeza. Sasa kilimo ni mchongo, tushajiongeza.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.